So we actually say this mandate inayokwisha hii ya Haiti ikwisha haraka, watoto wetu warudi nyumbani. Ukienda kunegotiate waendelee, tutajua you are doing it for personal gain, not in the interest of the nation, of the Kenyan people. And if you want that mandate renewed, then involve every Kenyan leader and every Kenyan parent aulizwe, waonaje watoto wetu waendelee kule ya Haiti ama warudi nyumbani. Haiti inasemekana kuna vigenge, kuna goonism, kuna watu ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria kwa wingi zaidi. Lakini wakati umefika sasa tuseme, Bwana Ruto, we want our boys back. Wangapi anasema vijana wetu warudishwe nyumbani? Warudishwe, weka mkono tena, kwa sababu hakuna haja kupeleka watoto wakakufe, na hii inafanyika kinyume na hata uamuzi wa mahakama yetu ya Kenya. Siku ambao the first batch waliondoka kwenda Haiti was the day on the 25th of June. Watu hawajui hivyo. Wakati watoto walienda kwa bunge that night, ndio askari jeshi waliondolewa, askari polisi walipelekwa Haiti. Wanawacha wenzao wakiuawa kwa sababu amevamia bunge, ameenda kupeleka, sio kuvamia bunge, alipeleka memorandum yao kwa viongozi waliowachagua. Na siku hiyo hiyo, kinyume na uamuzi wa mahakama, Bwana Ruto akapeleka watoto wetu Haiti. Umesikia kwamba mmoja anazikwa upande wa Machakos. Juzi tulikuwa Kiambu kwa familia ya Kabiru. Hata kabla ya wazazi kujulisha, Bwana Ruto anatangazia dunia nzima. Mimi nilipata fursa kuongea juu ya mambo hayo wakati nilienda kwa kipindi cha Citizen Television, JK Live, na tukatoa maoni yetu. Kwa hivyo leo ni wazi kwamba uamuzi wakati ule waliyekuwa balozi wa Marekani hapa Meg Whitman wakiongea na Bwana Ruto wakapata idhini ya President Biden. Biden mwenyewe alikuwa one term. Sasa Ruto atafuata tu Biden. Si mnakumbuka Biden one term na Ruto one term. Hii ni imekuwa kawaida kwa sababu ukifanya maajabu wananchi, kwa sababu sauti ya Mungu inapitia kwa vitendo vya watu wake, wananchi ambao aliwaumba. Kwa hivyo hebu angalieni double speak. Yaani huyu muungwana Ruto amekuwa mtu wa ajabu. Anajua kudanganya hata wazungu. Ameenda na wadanganya. Anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. Tunajua kwamba dhahabu inayotolewa Darfur inapitia hapa uwanja wetu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport kupelekwa Uarabuni, and they change the rules of origin ionekana kama ni dhahabu ya Kenya, na ni dhahabu inatoka Sudan. Hiyo inaitwa blood diamonds, blood gold. Kwa hiyo mambo hayo ni ajabu ya serikali hii, kuna kila sababu wapelekwe nyumbani. Nyinyi Wamasai mko tayari? Wamasai mko tayari?